Na kesi yenye ilinifanya hata siku moja sikupata usingizi karibu siku 3 ni wakati mmoja kuna kijana wa kule Old Town ambayo anatembea na wenzake, wakitoka shule wao wanapenda kwenda baharini, wakifanya kucheza cheza akienda nyumbani. So katika ile nafasi akitembea na wale mandugu zake walikuwa mbele, yako nyuma. Alivyokuwa yuko nyuma, na pale unajua baharini kuna watu wa aina tofauti.
Naam.
Kukakuwa na mtu mmoja marasta, akuna bezi yake pale, ni mtu anavuta bangi, akamchukua yule kijana akaanza kumlawiti. So kwa mentorship tumeweza kufika karibu shule 10 na ile career guidance kaanza tuanzishe, ambao zingine hatujaweza kufanya kwa muda mrefu, but at least tumeweza kuwafikia.
Naam. Tangu mwanzishe. Aha.
Na tumeweza kufikia, tulivyofanya calculation yetu tukifanya analysis ya report, ni wanafunzi takriban 5,000 na tumeweza kuwafikia katika huu mradi wa mentorship na career guidance. Huu mwaka gavana aliweza kuifungua rasmi kiwanja cha uwanja wa Mbuzi ambayo kiko pale Kongowea Nyali. Vile vile tunaendelea kuboresha kiwanja cha Bomu Stadium ambao kiko Changamwe, tutaweza pia kukifungua rasmi muda ambao si mrefu, na kule Likoni pia tuko na Mahima Stadium ambayo inaendelea kutengenezwa.
Another episode of Life in Focus. We are so glad you could join us. My name is Paul Monio. Now today we have Samir Hashim. He is an officer of gender and social development. Ni mtu ambaye anavalia kofia nyingi na tumeweza kumleta katika kigoda hichi ili atuweze kumfahamu, atupatie simulizi yake, na natumai kwamba tutaweza kusoma mengi kuhusiana na masuala ya vijana na vile vile maendeleo ya kijamii. Samir, karibu sana katika studio zetu na vile vile katika kipindi cha Life in Focus. Labda nikupatie nafasi mwanzo uweze kujitambulisha tuweze kukufahamu.
Naam, thank you so much for giving me this opportunity to be here in this studio with this episode, another episode of Life in Focus. My name is Samir Hashim. I'm currently the Senior Gender Officer working at the Department of Youth, Gender, Sports and Social Services. At the same time, I have also an additional responsibility in managing the Tononoka Social Hall. So those has been my responsibility at the county. At the same time, I'm part of an organization that is called Nurturing Stars, where I'm the board of director. I'm also a board member in Reach Out Center Trust, where I represent the young people in the programs. And also we have Serve Skills, a company that is developing young people on leadership and public speaking skills, where also I'm part of that as well. So thank you so much for this opportunity to be here.
You're welcome. A person of many layers, just like an onion. So we want to know you, but first, where is Samir?
Yeah.
Where was he born?
I was born in Lamu, in a small village called Chundwa. This is where my parents are staying up to today, and where my family is. But I took a turning point when I was in class 6, so I had to move to Nairobi to complete my primary education level. And after primary, now it's where now I was kind of new in Mombasa. So in high school for the last 4 years, the first year I was in a school called Mwambiti Secondary, just close to Voi. And then from Form 2 to Form 4, I went now to Our Boys, and this is where I completed my secondary education. But thanks to God and through hard work and commitment, I performed well. I got a B, and I had to get a scholarship from the government, the one we all know, of course. So I did BA Social Work in Catholic University of Eastern Africa up to 2020, where I graduated. Si ni wale watu wa COVID-19, tuligraduate online.
Okay.
Yes.
Tupeleke nyuma kidogo, we want to understand your childhood. Ulikuwa mtoto wa aina gani wakati ambapo unakuwa? Ulikuwa mtoto mcheshi ama you are this person ambaye alikuwa very serious na masomo and ulikuwa unaazimia kuwa nini wakati ambapo ukiendelea siku za usoni?
Naam, naweza sema nilivyokuwa primary nilipata bahati kuwa mzazi wangu mmoja ambaye ni mamangu alikuwa ni mwalimu akifundisha pale shule inaitwa Chundwa Primary.
Naam.
So naweza sema sikupata ile nafasi ya kuwa mtoto mbaya, ambao si jambo zuri watu wanataka kuwa nalo. Niliweza kuwa nafanya bidii katika masomo, Na mamangu alikuwa kila baada ya muda anaweza kufika zile darasa na kuongea na ule mwalimu wangu kuangalia ninafanya vipi. Nilikuwa ni mtu napenda football nikiwa primary, na nilikuwa ni mtu nimezoea ku mingle na watu, sikuwa ule an introvert we can say. Nilikuwa ni mtu very social kwa sababu ni tabia nilitoa kwa mzazi wangu ambaye ni mamangu akiwa anajulikana pale mtaani. Lakini ningependa pia kwenda pale nilivyoenda Nairobi katika ile miaka 3 ya kumaliza primary. Nilikuwa napita nilipokuwa Lamu, na nikaenda kule kwa sababu ya masomo ya Lamu pia ilikuwa chini, niweze kupata elimu nzuri na bora zaidi.
Naam.
So nilienda kule kuendelea na masomo yangu, ilikuwa ni changamoto, umetoka mahali pia masomo yako chini, Nairobi watu wanapita. So nikawa najaribu kuinua ile performance yangu, lakini unataka kujua utotoni tulikuwa vipi, na ni vizuri kwa sababu hii tutaichukua baadaye, kwa sababu kuna a point where I failed in my life ambao ni primary school. Nilipomaliza sikutarajia nitapata hiyo marks. Nilipata average marks ambao ni marks ilinitatiza sana mpaka kwenda high school. Sikupata kwenda shule bora form 1, nikapata changamoto zaidi. Na kitu ilinifanya pia nikafeli ambao ni mada ambayo tutaichukua baadaye, ni kwamba nilivyoanza class 7, class 8 nilianza kushirikiana na vijana wa mtaani na wale wa shule, na football ilikuwa imeingia kwa damu. So focus yangu nyingi ilikuwa ni michezo katika football, ikanifanya mpaka sikuweza kupita class ya 8. Na ile marks ndo ilinirudisha nyuma sana, wakati niliona ile changamoto wazazi wangu waliopitia kutafuta shule. Ukifeli kuna shule nyingi nzuri huwezi kwenda.
Naam.
Na ndo hapo sasa nikaanza maisha yangu ya Mwambiti Secondary School. It's a district school. I failed, so I had to start there. But ni mtu mwenye niko na akili na naweza nikapita. So nilivyokuwa pale ile for term 1, term 2, term 3 in form 1 niliweza kuperform, nikakuwa niko top 3 in those consecutive terms. Na ndo ndiposa pale nikaweza kwenda shule nyingine ambayo ni bora zaidi inayoitwa Wa Boys.
Naam.
Naam.
Utotoni watu wakiulizwa, kuna hili swali huwa la muhimu sana mtoto anapoulizwa, anapokuwa anaulizwa unataka kuwa nani katika maisha yako ya baadaye.
Naam.
Wewe ulikuwa unaazimia kuwa nani wakati huo?
Naam, kitu yenye ilikuwa sana katika maisha yangu nilikuwa nataka kuwa daktari, ambayo naweza sema pia mamangu alikuwa ananisukuma sana. Sijui ni perception gani pale kijijini alikuwa ameipata kwamba daktari labda ndo mtu bora zaidi. So hiyo ndo mwenye pesa, aliona labda mtoto wake kwa daktari atakuwa mtoto wa kisawasawa katika hii maisha.
Ndiye mwenye pesa. Naam.
So hiyo ndo ikawa ni kitu yenye iko katika akili yangu. Na pia pale nilivyomaliza form 4 niliperform vizuri, nikaanza kuapply pia courses zenye ziko na medicine in it, kama nikaweza hata kupata ile ya macho optician hii ya kusomea ambayo ilikuwa ni diploma KMTC. Sema tu baadaye nilivyopata ile mwito wa Catholic University kusomea Bachelor of Arts in Social Work, ndo nikaanza maisha yangu huko na nikaendelea kuwa mtu wa community mpaka sasa. Naam.
Baada ya kutoka kipindi ama kipindi ambacho mtu anatoka darasa ama kidato cha nne, huwa kuna kipindi fulani kabla uweze kujiunga na chuo kikuu, na huwa ni kipindi cha miezi kadhaa, kama si miezi 8 pia siku hizi kimepunguzwa, lakini hicho huwa ni kipindi cha watu kujitambua, watu kufanya shughuli, ni kipindi cha freedom in short.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Wakati huo wewe ulijihusisha na masuala yepi na yaliwezaje ku shape your life in campus?
Yes, so ukimaliza kawaida form 4 ni around November hapo na December. Na nikawa niko Mombasa, na nilivyokuwa nimesema awali kwamba nimeweza kusoma Nairobi, na nilivyokuwa huku nilikuwa boarding schools zote mbili. So Mombasa nilikuwa mgeni, na kuna culture huwa tuko nayo Mombasa kwamba mtu akimaliza utaona watu wengi wanasomea computer na driving. So mimi nilikuwa mmoja wa watu, niliweza kusomea computer kwa miezi 6, sikuweza kufanya driving, na hiyo ndo wakati nilikuwa natumia wakati wangu kujihusisha tu na masuala ya kompyuta.
Naam.
Sikuwa na marafiki Mombasa, nilikuwa mtu sijulikani. Na hii swali pia ningependa baadaye tukiongea kuhusu masuala ya Nurturing Stars tuweze kuangalia ni vipi sahihi tunavyofanya kwa especially hawa watu waliomaliza form 4 na tunawasaidia vipi. Naam.
Aha. Umetaja kwamba uliweza kuingia chuo na ukasomea social works. Ile ndoto ya kuwa daktari, ukichagua kozi ya kusomea daktari wa macho, Hakukuwa na disconnect? Ulifeel kwamba ulisomea kitu ambacho haukukitamani hapo awali, ama ilifika point gani ndio ukabadilisha mawazo ukasema kwamba nataka sasa kusomea social work ambayo kwa sasa hivi unaendelea kupractice?
Nilivyoweza kuanza semester ya kwanza katika ile chuo kikuu, niliweza kukaa na wale watu walikuwa wamefika level ya 3, ya 4 wanaochukua hili somo la social work. Na ndo pale nikapata ufahamu wa kozi ya social work unaweza kuwa nani, ambao ile ile azma ya kuwa pengine daktari na kufanya kazi hospitali, kama social worker pia unaweza ukafanya. Na ndio maana nilipofika 2018 semester yangu ya nne, wakati tunafanya attachment ya pili, niliweza kwenda Coast General na nikakuwa medical social worker attaché. Nikaweza kuingia bado pale hospitali. Nilikuwa nataka pia kuingia pale nione ni vipi. So mimi pale nilivyokuwa year 1 nilifanya utafiti wangu na nikaona kazi ya social worker inaweza ikakupeleka wapi na wapi, ambao ni masuala ya kusaidia jamii. Na jamii yetu ina matatizo mengi, matatizo ya kila aina. Social worker anaingilia kazi pale. Unaweza kuwa shuleni ukakuwa unasaidia wale wanafunzi hawafanyi bidii, wana shida za school fees. Unaweza kuwa hospitali, kuna wale walioko pale hawawezi kulipa zile ada zenye ziko pale, wa mengine wanakuja pale ni emergency, wamepotea, mtu alipata accident, unafanya tracing, unawarudisha kule kwao. Tunafanya psychosocial support, counseling. So social work ni kazi inakuweza kufanya maeneo mengi sana. Hata kwa kampuni kuna zile conflict watu nazo ambao ni muhimu social worker wa pale aweze kuzitatua. So ilikuwa ni kitu baada ya muda nikianza kufanya zile attachment yenye niliweza kuanza na Red Cross 2017, nikaenda pale medical social work pale Coast General, na mwaka wa tatu 2019 nikaenda county ile department niko sasa ya vijana. Niliweza sasa kupata ile moyo zaidi kutaka kufanya hii kazi kwa sababu mimi ni mtu mwenye napenda kujumuika na watu na napenda kusaidia watu, hiyo ni personality yangu. So hii tayari niliyoisomea imekuwa ni kitu nakipenda kukifanya kila saa. Na ndio maana najua Paul, watu nakutana kwa ma events nyingi hizi zenye watu nasaidia watu ama tuko katika shughuli za kiserikali yao.
Ilikuwaje ukaingia katika hii department ya youths and gender, na ilikuwaje kwako kufanya kazi katika ngazi ya county ambapo utapata fursa ya kuweza kusaidia sio tu jamii ambao unawatambua bali jukumu la kusaidia wakazi wa matabaka tofauti katika kaunti ya Mombasa?
Naam.
Ilikuwaje kwako na unajihisi vipi kuwa katika nafasi hiyo?
Naam, kuingia county ilikuwa ni changamoto pia kwa sababu mimi nilianza attachment 2017 Kenya Red Cross nikiwa mgeni Mombasa, na ndo time nikaweza kujuana na watu. Nilivyokuja 2018 ile ari yangu ya kutaka kuwa daktari ikanipeleka Coast General, na Coast General ni county ile pale yenye iko pale department ya health. So pale niliweza kujuana na watu wa kutoka department ya youth, na walikuwa wakikuja pale kusaidia wale watu wa street, watu wenye wako pale, wenye wako na matatizo, wenye wanataka services za hospitali. So pale nikaweza term yangu ya mwaka wa tatu wa kufanya attachment ya tatu nikaweza kuapply department ya youth, na kuapply pale ndo nikaweza kukubaliwa kama kufanya attachment ya 3 months. But naweza sema nilivyokuwa pale, ile kazi ninayofanya na kuwa karibu na wale wakubwa wangu ilinipatia nafasi ya mimi kuweza kuvolunteer. So ilivyofika Disemba, nilivyomaliza semester ile ya Disemba, nilirudi huku Disemba mwishoni na Januari mwanzo mwanzo, nikaweza kurudi kuvolunteer na nikarudi zangu shule February, hapo karibu na February mwanzo mwanzo. Lakini unavyojua corona ilikuja 2020. Ndio pale sasa wakati wa corona na mimi nimejulikana kwa department ya youth ilikuwa imepewa ile kazi ya kupeana vyakula kwa watu wa Mombasa na kudistribute mask na kutumia zile social hall kuweka watu kama kuna changamoto yote as a recovery place.
Naam.
So hiyo ndo time niliweza kuanza kujuana na watu wa county na kuanza kupenda kufanya zile kazi kupitia hii department. Lakini Paul, vile vile naweza sema haijakuwa ni journey rahisi. Kazi nimekuwa nikifanya vizuri, lakini pia ni kuambia vijana kwamba changamoto ziko. Huwezi kwenda mahali ukavolunteer na ukapata kazi baada ya siku mbili ama tatu. So ni yes.
Naam, hiyo ndio huwa ni kasumba na matarajio ya wengi huwa ni nikiingia mahali nikivolunteer mwezi mmoja ama hata wiki kadhaa, wanatarajiwa kwamba watapata kazi na wakipata kazi waweze kupokea mshahara kama wale wengine.
Kipindi hicho kulikuwepo na changamoto nyingi sana, watu hawakuwaelewa ni kipi ambacho kinaendelea, sio tu katika taifa bali hata katika ulimwengu mzima. Kilikuwa ni kitu kigeni, ni janga ambalo halikuwahi kusikika.
Naam.
Wakati huo unapotangamana na wale watu, ukiwasaidia, ukiwaelekeza, katika kipindi hicho uliweza kuona kwamba huu ndio mwito wangu, ama ulifika point ya kusema kwamba sidhani kama huu ndio mwito wangu? Maanake najua ni changamoto pia kudeal na watu. Kipindi hicho ulijihisi vipi?
Mi kusema kweli nilikuwa napenda ile kazi. Na ilifika wakati mpaka tunatoka usiku tulivyoanza distribution ile ya chakula wakati wa corona, hicho kipindi kigumu hapa nchini Kenya, nilikuwa hata nikitumia muda wangu wa usiku kufanya kazi na mchana. Hatukuwa tunapumzika. Lakini pia ninaweza sema ilifika muda pia nyumbani wanakuona kila saa unajituma, unaenda huku, lakini unarudi mkono mtupu, pengine hauna kitu, una volunteer kila saa. So unajua wazazi wetu pia wakaanza kulalamika. Lakini mimi ilivyokuwa niko kazini, ilikuwa ile kazi naipenda, mpaka kuangalia ile malipo haikuwa ni interest yangu number one. So naweza sema nilifurahi kufanya ile kazi, na kuna kitu fulani huwa tunakipata ukisaidia mtu, ambao tunasema unapata fulfillment, unasikia raha, na pia unapata kuona kuna mwenzako ana shida zaidi kuliko zile zako. So hiyo wakati niliweza kufanya kazi nyingi za kuzunguka mitaani Mombasa, kupeana hizo machakula na kujituma na kuendelea kusaidia jamii. Naam.
Samir, sasa tuzungumzie kuhusiana na mojawapo ya mpango ambao wewe you oversee na ni kuhusiana na Nurturing Stars. Tuna mengi ya kuzungumzia hapo, lakini mwanzo tuelewe ilianzaje safari ya Nurturing Stars, ilianza wapi, lini na vipi?
Naam, maswala haya ya hili shirika la Nurturing Stars, mi nilikuwa naendelea tu na kazi zangu za county. Vile awali nilivyokuwa nasema niliweza kuvolunteer na nikapata kazi na nimekuwa active sana social media. Nikiweka zile kazi zangu mambo ya gender hiyo time nikifanya mpaka nikapata awards tofauti. Lakini katika zile kazi zangu kuonekana, nikapata simu siku moja kutoka mwalimu wa Alidina anaitwa Eli Abbas, akanambia ningependa ukuje, niko na kidato changu cha hiyo form 1 Central ambayo inataka uje uongeleshe wale wanafunzi.
Naam.
So nikaweza kwenda pale muda wa lunch na nikaweza kuongea nao, kuwa motivate tu, siwezi sema ilikuwa ni mentorship program. Nikaongea nao maswala ya communication, nikaongea na maswala ya discipline, time management, vile vitu ambavyo ni za kawaida pale shuleni. So nilivyomaliza nikapata simu tena baada ya siku 2. Akanambia ameona kuna mabadiliko sana katika ile darasa lake na angependa kama naweza wiki ingine nifuate pia niweze kwenda.
Naam.
So nilivyokuwa nimemaliza ile siku ya kwanza niliweza kupiga picha na nikaweka mtandaoni. So kila nikiweka nikapata watu wanaanza kunitafuta, wakanambia hili ni jambo nimekuwa nataka kufanya, ningependa pia unipatie nafasi niweze kufanya. So kuna msichana kama unamjua anaitwa Ghaida Abdallah akaweza kuja tu, nikaweza pia katika ile nafasi yangu kutaka kuinua vijana wengine, nikachukua vijana wengine wawili kutoka mmoja kwa department anaitwa Ahlam na Haitham, ndo tukaanza kwenda. So tukaweza kufanya session ya pili ikakuwa nzuri pia, tukaenda session ya tatu na session ya nne, na kila nikienda nikiweka mtandaoni kuna watu wanazidi kuongezeka. So ikafika wakati mpaka ile darasa tukaenda nalo mpaka beach ili tu wapate kubond na walimu na sisi zaidi.
Naam.
Tukaweza kufanya awarding ceremony na wao, na ikakuwa sasa ni jambo hawa class zingine kila wakitoka wanaangalia, mbona hawa wanaendelea vizuri, mbona hawa leo wameletewa zawadi, mbona wamepelekwa beach pia kuongeleshwa kule. Na ndo pale mwalimu mkuu wa Alidina Visram High School akaweza kufuatilia hili jambo na akatupatia nafasi ya sisi kutaka kulifanya shule nzima. So ilikuwa ninafanya kwa wanafunzi 60 peke yake.
Naam.
So ikafika wakati sasa nikapatiwa jukumu la kufanya watu ambao wanafunzi walikuwa 1200 na hiyo ndo wakati wale wengi walikuwa wananitafuta wanataka kuja, nikaweza sasa kuwaleta pamoja na tukakuwa karibu vijana 30 wa Mombasa kuweza kuanzisha ile program sasa ya mentorship kikamilifu, kwa sababu hatukufanya mwezi mmoja, tulifanya miezi 6 ambayo ni term 2, na tukatumia zile topic zote ambazo zilikuwa ni muhimu tulizopewa na wale walimu katika kile ile.
Kama zipi?
Kuna idara ya guidance and counseling ambayo kuna topic watakwambia peer pressure, drug abuse, effective study skills, hizi zote ambazo zilikuwa zinachangia pale, wale wanafunzi walikuwa wanabadilika.
So zile kila tukianza kuongea nao katika masuala ya elimu na pia tunakuja katika social aspect kule nyumbani, kuna topic hata tunatumia inaitwa coping with family issues. Unapata mtu ni single parent kule nyumbani, ama anakaa hakai na wazazi, ama kuna shida ya school fees. Sasa ile inafanya pia masomoni anarudi nyuma, kule changamoto anazopata anazileta katika masomo. So hizi topic huwa tunapatiwa na walimu na ndo tunaleta expert ambao ni watu wenye wanaelewa, tunaongelesha wale wanafunzi. So hiyo ilikuwa 2023 tukianza.
Naam.
Naam.
Aha, alafu baadaye ikawa vipi mkamaliza Aldina, mliweza kufanikiwa labda kuendeleza huu mpango kwa shule tofauti?
Naam.
Aha.
So tuliweza kuonesha mwamko mpya wa vijana ambao hili jambo lilifanywa na vijana peke yake, ndo tukaweza kufungua sasa shirika. Mimi nafanya kazi serikali, so siwezi kuwa katika mashirika na nikachukua position pale, itakuwa ina interfere na kazi yangu. So tukawaambia wale vijana wenye wako pale ambao mimi ndo nilikuwa coordinator wao, ni vizuri tuwe na shirika letu. Na ndo pale tulikuwa na kijana anaitwa Haitham, alikuwa ameanzisha shirika lakini lilikuwa kidogo haliendelei vizuri. Tukatumia lile shirika linaloitwa Future Pillars na ndo tukaanza sasa safari yetu ya mentorship, ambayo hiyo ndo katika shirika ilikuwa ndo kitu kubwa tunachokifanya. So tulipomaliza Alidina tukaanza kupata mwito katika shule zingine ambao ni Chuda Day. So tukaweza kwenda Chuda Day kwa muda wa miezi 6, na yule mwalimu aliyekuwa Alidina, na Mungu anaonyesha maajabu yake, alikuwa ni mwalimu tu wa pale ile class ya Form 1 Central, akaweza kupandishwa mpaka cheo. Tulivyofanya Alidina nzima, yeye ndo akapatiwa uongozi wa Head of Guidance and Counseling. Na vile vile alipomaliza pale aka-apply kule Iman Girls kama mwalimu mkuu na akaweza akachukuliwa.
Naam.
So sisi katika kumuinua zaidi tukachukua hawa mentors tukaenda Iman Girls. So ikafika wakati tulipomaliza Alidina miezi 6 tukakuwa Chuda Day kwa term 2 na Iman Girls at the same time tunafanya. Ndo sasa mentorship ikaanza. Lakini pia tulipomaliza hapo tumeweza kwenda Hamisi High School, takriban wanafunzi 800 tukaweza kuwasaidia. Tuko sahihi ambayo hiyo ni mwaka huu, tuko Star of the Sea na tunawasaidia wale. So katika mentorship yetu tunafanya muda wa miezi 6. Si mambo ya PR ya wiki moja wiki mbili, muda si miezi 6. So ukiangalia 2024 na 2025 kuna shule karibu 5 za muda wa miezi 6 tumeweza kuzisaidia. But at the same time tunafanya career guidance. So huku tunafanya mentorship, lakini unapata Jumamosi tunaweza kuitwa, tumeenda Mvita Boys, tumeenda Mbaraki Girls, tumeenda Sheikh Abdallah Al-Farsi, tumevuka hata Likoni, Moi Forces. Kuna wakati tulienda pia Kwale County, shule inaitwa Mwakijembe.
Naam.
Tuko na mfadhili mmoja na ni historia nzuri sana ya kueleza vijana kwamba tuweze kutumia mtandao vizuri. So mimi katika ile kupenda kwangu kuweka mtandaoni mambo ninayofanya, kuna hii platform inaitwa LinkedIn ambao ni professional platform, watu wanapost kazi zao.
Naam.
So niliweza kutextiwa na mtu anaitwa Joseph Maura ambaye ni msimamizi mkuu wa shirika linaitwa Angaza Center. Ni international organization, iko Nairobi na part zingine za Afrika na main office yao pia iko kule USA.
Naam.
Akaniambia tu nimtafutie shule kwa vile anaona naenda mashule, anaweza kuja kuzisupport na program inaitwa Digital Literacy. Program hiyo ni kuwapatia walimu mafunzo ya kiteknolojia kwanza, alafu ataangalia ile darasa yenye iko moja ni kama wanafunzi wangapi, apatiane laptop kwa ile computer lab, aweze kuimodernize ile computer lab yao, na ili wanafunzi siku hizi unaona biology, ukiangalia heart, ukiangalia vile body na function, si lazima uangalie kwa kitabu, tuko na teknolojia, si ndio?
Naam.
So hiyo ndo kitu anajaribu kuileta katika mashule ambao ni mashule ambao yako ndani zaidi. Ndio maana nimekutajia Mwakijembe iko huko Kinango. Tukienda Kilifi pia tunaenda shule ziko mbali kama Garashi, na hapa nikapata nafasi ya kuchagua shule ambao nikachagua Iman Girls kwa vile ningependa kumsaidia yule mwalimu mkuu, tukaweza kuwapatia laptop 30 na nikaweza pia kwenda Likoni Shikadabu ambao ni shule ambao chief officer ambao ni boss wangu anaitwa Hamis Kurichwa ni msimamizi kule, nikaweza pia naye kumuinua kwenda kule na tukaweza kuwapatia laptop 50.
Naam.
So hii ndo vile tulivyokuwa tumeanza movement, tukakuja tukaanzisha hiyo organization. Kuanza organization kupitia mtandao, nikaanza kupata wafadhili na najua baadaye nitaweza kuwataja wengi zaidi mpaka leo hii tulipofika.
Naam. Naam, tutazungumzia kwa sababu umeweza kuboresha shirika hili na mpaka mkakuwa na kituo, tutazungumzia hilo, lakini nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Wakati mnapoelekea katika mashule hizi, changamoto za wanafunzi Wale walioko darasani, changamoto sugu huwa ni zipi?
Changamoto sugu naweza sema ni kutojitambua. Unajua, ukijitambua kwa nini unaamka asubuhi na unaenda shule na unaenda kufanya nini, ile kitu tunaita the why, inakuwa ni rahisi wewe kufanya ile kitu yenye imekupeleka pale mahali, either ni kazini, either ni shuleni. Sasa wale wanafunzi walikuwa wanajichukulia tu ni kuamka na kwenda shule. So tulivyoenda pale unapata changamoto yao, wanakwambia hatuna role model, hatuko motivated kusoma, mimi niko tu hapa, ni mama mzazi wangu naona ananilazimisha, so si kitu napenda kuwa hapa, lakini ni ile tu push yenye ni mzazi ya nyumbani na jamii inanifanya kuja hapa. Na ndio maana tukienda kule, topic yetu ya kwanza ya mentorship program yetu inakuwa ni mentor mentee relationship. So mimi nitaenda pale niwaelezee historia yangu, niweze kutaka kuwajua kwa majina, niweze kutengeneza ile uhusiano wa karibu. Watakapokuwa na trust na mimi na kunizoea, ndo tunaweza anza hizi topic zingine ambao ni self awareness, waweze kujitambua, tuweze kuwa motivate kwanza, ni kwa nini wewe unakuja shule, ni kwa nini unafaa usome na elimu inaweza ikakusaidia vipi. Ndo baadaye tunaweza anza sasa kuangalia mambo ya social aspect na maswala ya wao kusoma zaidi. Ilifika wakati, Paul, mpaka tunachukua wale wanafunzi bora wanaomaliza KCSE waliopita, wanaenda kusaidia zile shule ambao ni siku ya Jumamosi, huwa wako na remedial class. So wataenda pale, wao wanaona walimu kuna vitu vingine wakisomesha hawaelewi.
Naam.
So huyu mwanafunzi wanaopita wakienda kuwafundisha Jumamosi, sana sana hizi sciences na maths, ilikuwa inaonyesha kwamba kidogo elimu inaanza kupanda. So naweza sema vijana wengi tukienda shule, changamoto kubwa ni hiyo, kutojua kwa nini wako pale.
Naam.
Wanavyojua tu na sisi tunavyoendelea kushika mkono, inakuwa sasa ni rahisi. Ufahamu wa kila kitu tunaambiwa kisaikolojia inaanza kwa akili.
Kweli.
So akili yako ikiwa positive na ikielewa unataka kufanya nini, ndo pale elimu yao kidogo inaanza kuinuka.
Naam. Sasa tuzungumze kuhusiana na kutoka Future Pillars to Nurturing Stars. Mliandaa sherehe kubwa sana na mkafika kiwango cha kuweza kufungua kituo.
Naam.
Safari hiyo ilikuwa namna gani mkafika mpaka kiwango cha kuweza kufungua kituo, na ni kwa nini mliweza kubadilisha jina from Future Pillars to now Nurturing Stars?
Naam, swali nzuri sana kwa sababu nilivyosema tulivyoanza hii, nilipigiwa simu moja tu kwenda kuongea na wanafunzi na ndo mwamko mpya ukaanza Mombasa, watu kutaka kuja.
Naam.
Na safari yetu mpaka leo tulipofika, mi huwa nawaambia watu hili ni kama jambo Mungu ametupa sisi kipaumbele tulifanye. Si jambo tulikaa chini sisi tukapanga kuwa na shirika. Ilijitokeza tu watu wanaanza kufanya movement za mentorship, ikafika wakati tuna shirika. Na ndio maana mambo yetu mengi ni Mungu huwa anatusaidia na ni miujiza inafanyika. So tulivyokuwa tunaendelea na movement yetu, tuko na watu walikuwa katika ile nafasi ya kwamba huku kwingine wanajuana na wana network nzuri. Niko na rafiki yangu anaitwa Bilal Jokia ambaye anafanya katika ofisi ya MP Machele. Mimi pia ni vile niko na nafasi ya county, tulikuwa na mwingine anaitwa Dr. Nur, ako na ile uzoefu wa mambo ya hospitali na ana network nzuri, na wengine zaidi tuliokuwa nao pale. So tuliweza kusaidiwa na Sheikh Yusuf Abdi, akatuambia tuko na ofisi pale lakini hatuitumii, iko pale For Jesus karibu na Kames Joint. Tukaweza kuandaa sherehe kubwa wakati wa 2023 I think September, hata tukakualika ukakuja ukafanya live pale.
Naam.
So ile sherehe kubwa ilikuwa ni kufungua ofisi. Kama unavyojua Paul, ukiwa na ofisi ndo mambo mengine yanaweza kufanyika.
Kweli.
So ile ofisi ilianza hivyo na tuliweza kualika watu na tukatumia ile testimonial za wale wanafunzi wa Alidina, wakaweza kueleza ile program ilivyowasaidia jamii yetu, ilikuwa inatuona tunaofanya kazi gani pale. So niliweza kupata ufadhili mkubwa sana kupitia ile uvumbuzi mpya wa ile ofisi. Tulipata Mahmud Nur ambao ni wa Swahili Pot akatuweza kutusaidia na 150,000. Tulipata Mama Rahma Shabal akatupatia 100,000. Tulipata Machele akatupatia pesa karibu 50,000 na MCA pale aliyokuwa akatupatia pesa. So ile pesa na ile shughuli ilifana na ikaweza kutusaidia sisi kuendeleza miradi yetu. So hiyo Septemba tulivyokuwa na ofisi, tukaendelea sasa kuwa kama Future Pillars, ambao mradi sasa ukaanza kuongezeka kutoka kufanya career guidance na mentorship, tukaweza kushirikiana na serikali ya county kupitia uongozi wa Governor Abdul Samad, tuka revive tuition center mbili, moja inaitwa Tijara na nyingine inaitwa Abrar.
So tulivyo revive ile tuition center, bado tuko Future Pillars na mambo yetu yakaanza kuongezeka kwa vile tunajulikana na ile ofisi ikatupatia nafasi kubwa zaidi. Tulivyo revive vile, governor alikuja kufungua zile ofisi tuition ambayo ya kwanza ilikuwa Tijara, na alivyokuja pale, sisi tuko na wanafunzi tunaoenda kuwa mentor hapo, ilikuwa imefika karibu mwaka na tunawachukua tena katika shirika letu kuwapatia mafunzo zaidi, na tunawaambia nyinyi muje pale muanze kujua namna ya kurudisha kwa jamii ile mafanikio uliyopata uweze kusaidia na wengine.
Naam.
So naweza pia kusema pale ilikuwa success kwa sababu governor alivyokuja ile tuition ilikuwa tumeanza kama wiki 2 na wanaofundisha ni wale waliomaliza form 4 wamepita. So governor tukaweza kutumia nafasi hiyo tukamweleza kwamba tuko na hizi tuition na wanaofundisha ni vijana wadogo wamemaliza, wametoka tofauti shule tofauti hapa Kenya, tungependa waweze kupata kusaidizi kupitia serikali yako. Hatukujua anaweza wasaidia vipi.
Naam.
So katika ile hekima yake governor akasema kuna mradi nataka kuanzisha wa Mombasa yangu, tuajiri vijana na hao vijana nataka niwaajiri wasiende hata mahali nyingine, waweze kusomesha katika hizi tuition center mbili. So ikaendelea hivyo, ndo mradi wetu wa pili ukaja wa tuition. Na nikikurudisha katika ile ufanikizi wa ile ofisi, tukawa na ule mfadhili ambao nilisema tulienda Shikadabu na Iman Gaz kupeana kompyuta.
Naam.
Akija pale kuna ile ofisi ya Sheikh Yusuf ilikuwa na madesktop ambayo ni ya zamani. Akaona pale, naweza sema nilitumia trick kidogo, niliwaambia watu wakae katika zile desktop hata kama hazifanyi, ndio ule mfadhili akija aone watu wana ile bidii ya kutaka kusomea mambo ya teknolojia. Na napenda alivyokuja kuona vile, alichukua uamuzi akamwambia, mimi sitaki mtumie hizi vitu hazifanyi, nitawapatia laptop 6 muweze kuanzisha program hii ya teknolojia. Na ile program yetu kila tukiwa tuna post mtandaoni anafuatilia. So ikafika time mpaka akasema vile mna wanafunzi karibu 20 na laptop hazitoshi, nawapatia challenge, mtafute mahali ikuwe a digital hub niweze kuwapatia laptop zaidi ambazo zitasaidia jamii yenu, especially wanaomaliza form 4, tuweze kuwapatia haya mafunzo.
Naam.
Ndio mtu akienda campus, saa ingine tunasema lecturer huwa hawaonekani, unasoma online, waweze kuwa na hizi skills tayari.
Hizo skills.
Naam.
Naam, mkianza mradi huu, mkianza mpango na shirika hili la Future Pillars, ilikuwa ni darasani, yani mnaenda darasani, mnazungumza na wale wanafunzi. Baada ya kutoka darasani sasa mkaingilia mafunzo sasa na vile vile kuelimisha watoto hawa kuhusiana na masuala ya teknolojia.
So, naam.
Je, umuhimu huo umetaja kwamba unawasaidia wanafunzi kuingia na kuweza kutumia mitandao ya kijamii, kutumia teknolojia, kusoma na kuweza kuelewa masuala mengine. Tuzungumzie kuhusiana na umuhimu wake katika kwa hawa wanafunzi kuwa responsible na vile vile katika kujaribu tu kupanua mawazo yao, isiwe tu ni darasani, bali iwe tu ni kupanua mawazo yao na kuweza kufanikisha mambo mengine ambayo yanaweza pia kutatua changamoto za kijamii.
Naam, so ni tunavyoona sasa dunia inavyoenda, teknolojia ndio jambo kubwa tunalitumia. Unaweza ona hata upande wenu wa media unatumia taarifa za kutumia hizi teknolojia ndio uweze kusambaza taarifa. So sisi kwetu tulivyoanza program ya teknolojia yetu ya Digital Literacy Program, ilikuwa lengo na madhumuni yetu ni kuwachukua kwanza wale waliomaliza form 4. Kwa vile uliniuliza swali, wanakaa karibu miezi 4 hawafanyi kitu. Ile miezi 8 kweli, sorry, inaweza wakafanya wakaingia katika mihadarati, wengine hata wakaolewa, wengine wakaanza mambo yenye haitasaidia. Ndo tukaanzisha hiyo program ambayo imeweza kuwasaidia wao ni kuwa prepare katika life ya campus. Vile vile nikirudi shule, teknolojia inawasaidia vipi? Ni kwamba tunatumia vitabu sana kusoma, lakini kila ukiona na kuna siku hizi wanavyotumia teknolojia hii program ya digital literacy Angaza Center, ni kwamba kuna hizi past papers ziko online na masomo mengine na kutumia Google na internet kusearch, ndo tunaweza kutumia hizo kuwafundisha wale wanafunzi kwamba ukitaka kusomea biology ama chemistry, physics and any other subject, unaweza ukaenda kwa computer lab, una access ile laptop pale iko na internet connectivity na unaweza kusoma zaidi, kufungua yale mawazo yako. So naweza sema tunavyoelekea ni kwamba teknolojia ndio jambo yenye tunafaa tulitumie zaidi, kwa sababu ukitaka ajira unaweza tumia teknolojia, ukitaka kujulikana unatumia teknolojia, ukitaka katika mitihani yetu siku hizi online na kusoma ni teknolojia. So hiyo ndo imekuwa ikituinua zaidi. Hapa Mombasa tumeweza kureduce hiyo gap kwamba wengi wakienda university hawajui kutumia kompyuta, tumeanza kuipunguza, ambao sisi yetu tunafanya ni kama bure. Ile charge yenye tunalipisha ni ile ya membership fee na ile kulipia kidogo ya pale maintenance za zile kompyuta.
Kwa sasa hivi Nurturing Stars imesaidia watoto wangapi? Ni wangapi ambao wako kwenye huo mpangilio kwa sasa hivi, na labda future ya Nurturing Stars iko namna gani?
So for us, as I said, it's like a miracle. So many things are happening at a very short time. Tumeanza 2023, we are in 2025. So it's just a span of 2.5 years. Nitaenda kila kitengo yenye tuko nacho. So kwa mentorship tumeweza kufika karibu shule 10 na ile career guidance kanza tuanzishe, ambao zingine hatujaweza kufanya kwa muda mrefu, but at least tumeweza kuwafikia na tumeweza kufikia, tulivyofanya calculation yetu tukifanya analysis ya report, ni wanafunzi takriban 5,000 na tumeweza kuwafikia katika huu mradi wa mentorship na career guidance.
Naam. Tangu mwanzishe.
Tukienda digital literacy program, tuko na sahihi tumefanya cohort 4. Kila cohort tunajaribu tupate wanafunzi 30.
Okay.
Ambao sahihi tukicalculate, kwa sababu cohort ya 4 na ya 3 ilikuwa na wanafunzi wengi, tuliweza kupata wanafunzi 165 through the entire 4 cohorts wameweza kugraduate na kuwa na zile cheti zao. Tuko na program ya tuition kuanzia tuanze mpaka sasa ni takriban wanafunzi 100 na wanafunzi wametoka shule tofauti, wako pale wanasaidia, wanasaidika.
Naam.
Na programu yetu ya mwisho ya Nurturing Stars ni ya mental health ambao tunatumia sports. Sports tunatumia vipi? Ni kwamba tunaangalia sana vijana wa kiume huwa wanasahaulika, na how do you get them and talk to them about mental health issues.
Naam.
Unaambiwa kijana unafaa ukuwe ngangari, usilie, uwe simba, but unapata sisi pia tunapitia matatizo na hatujui kuelezea zile shida zetu. So katika ile sports activity tunafanya ya football game, katika ile half time tuna psychologist wetu wa shirika wanaingia pale ndani, tunakalishwa chini kama footballers na tunafanya zile conversations za mental health. So hapo tumeweza kufanya games karibu 4, tuseme takriban wa players 100 plus ile community ya members wameweza kuweza kubenefit. So naweza sema tulitoka ofisi ndogo tukiweza kusaidiwa na Sheikh Yusuf Abdi, tukaweza kulaunch a digital hub ambao ni last year in September as well, ambao iko pale karibu na Mandhry, and that is what it's serving purpose ya digital literacy, na bado tunaendelea ma program zingine.
Naam.
So roughly unaweza sema hata tumefika 7,000 maybe people that cut across the entire program zetu. Naam.
Nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na future ya Nurturing Stars.
Yes. Oh, yeah. So tuko na bright future kwa sababu this year in March tuliweza kufanya hafla kubwa sana ambayo ilikuwa ni iftar ambayo iliweza kufanywa kama mchango pia. So iftar yetu tuliweza ku showcase documentary zetu, tukaelezea watu kenye tumeweza kufanya na tukaweza kupata mfadhili ambaye alitupatia nafasi ya kiwanja.
Naam.
Hakutupa bure, alituambia tu ni lease ya miaka 5 ambao kila mwezi tuweze pia kumwangalia kitu kidogo kama rent. So hiyo ikawa vision yetu ikatukujia kama vijana, tulivyoona changamoto za vijana kwamba wanataka mahali waende kama hub waweze kukaa pale wapate mafunzo, wapate internet ya kufanya kazi zao, co-working space kama una kazi, kama ni kijana huna mali ya kwenda town unakuja. So tukaonelea ni vizuri tuwe na youth empowerment center. So sisi vision yetu sahihi, umeniuliza future, ni we want to have a big youth empowerment center, a center where young people can come, they learn, they network, they engage and they become better people.
Yeah.
So that is our plan. So through our fundraising, we were able to raise 1.4 million. Our target was 10 million. So we were still looking for more partners, more well-wishers to come in and support us. And even if we get lands, we can be able to build, kwa sababu ofisi yetu ni ndogo ya Mandhry. It can only accommodate 30 people. Na miradi mingi lazima ukuwe katika ofisi ndio uweze kuifanya, especially ya empowerment na mentorship programs. So we have a brighter future. We are looking at to in the next 3 years to be able to move from community-based organization to a national non-governmental organization. We are looking at to have funding now because most of our partners are in kind, like Angaza Center are giving us computers, Governor is giving us opportunities. Ukiangalia zingine zinatupatia nafasi, but we want support. Whereas these volunteers wanaokuja pia they'll be able now to be paid and we'll be able now to support other small organization as well.
Naam. Tukiingia kilele cha mazungumzo yetu ya leo, kwa vile wewe ni afisa wa gender Na vile vile maendeleo ya jamii. Ningependa kupata hisia zako kuhusiana na visa ambavyo vimekuwa vikiendelea nchini, hususan kuongezeka kwa dhulma za kijinsia kwa wanawake na vile vile kwa wanaume na vile vile visa vya mauaji ya wanawake.
Naam, naam.
Hisia zako ni zipi unapokaa chini kutazama taarifa ama hata kusikiliza visa kama hivi ambavyo ni vya kusikitisha?
Naam, nikirudi nyuma wakati wa corona, kama serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia kitengo chetu, idara yetu ya vijana, jinsia ya michezo na utamaduni, tuliona changamoto ya kwamba wakati wa corona kulikuwa na restriction nyingi sana za kutoka katika Ministry ya Health. Watu wakae nyumbani, shule zilifungwa, na hiyo ndo wakati sasa watu walivyokuwa wanazidi kukaa pamoja nyumbani, visa za dhuluma za kijinsia zinaongezeka. Ndo ndiposa pale Tononoka Social Hall tukaweza kulaunch GBV Situation Room katika wakati huo wa 2020, na ile pale ndo naweza sema tuliweza sasa kurespond kwa kesi za GBV. Tunavyojua Mombasa ilikuwa unaweza enda tu polisi utafute pengine ni FIDA kusaidie uanze kwenda kotini, lakini huyu mtu hajui hizi njia zote zenye anafaa afanye na ni vipi anaweza akapata ile haki yake. So ile center yetu ikaweza kufanya hiyo kazi, na mimi nikapata nafasi ya baadaye nikiendelea tu kuvolunteer nikaweza kuwa pale kama afisa wa jinsia. Na kusema kweli Paul, ni jambo la kusikitisha kwa sababu niliweza kuhandle hizi kesi mimi mwenyewe, na kesi yenye ilinifanya hata siku moja sikupata usingizi karibu siku 3 ni wakati mmoja kuna kijana wa kule Old Town ambayo anatembea na wenzake, wakitoka shule wao wanapenda kwenda baharini, wakifanya kucheza cheza akaenda nyumbani.
Naam.
So katika ile nafasi akitembea na wale mandugu zake walikuwa mbele, yako nyuma. Alivyokuwa yuko nyuma, na pale unajua baharini kuna watu wa aina tofauti.
Naam.
Kukakuwa na mtu mmoja marasta, akona bezi yake pale, ni mtu anavuta bangi, akamchukua yule kijana akaanza kumlawiti. Ni kijana wa karibu miaka 10 tu. Na kumlawiti kwake akamtishia, akamwambia kama hautakuja kila siku ukitoka shuleni nitakuja kuwaua wazazi wako. So yule kijana hakuelewa afanye nini. So ile kila saa akienda pale anazidi kumlawiti, anamsodomize kwa muda wa takriban wiki 2.
Naam.
Alivyoenda kule nyumbani baadaye, wajua mzazi hakuwa anaangalia mwili wake, akimwogesha hakuwa yeye anamuogesha, ndo akaona mabadiliko, hawezi kukaa. Ni kusema kweli iliathiri familia nzima.
Naam.
Ile kesi unavyoisikiza wewe mwenyewe una feel kulia, usiku unaanza kuifikiria, unashtuka.
Naam.
Na kesi zaidi zilikuwa zikikuja, ambao nyingi sana mimi huwa zinazoniumiza ni zile za tunazoitwa sexual violence, ambaye mtu anakuumiza, especially hawa watoto wadogo, wasichana na wa kiume.
Naam.
So kupitia county pale ndo ilikuwa tunaweza kurespond hizi kesi. So ulivyoniuliza unafeel vipi, ni jambo ukilipata wewe mwenyewe binafsi, either ni mtu wa karibu ameweza kupata lile jambo ama ni wewe mwenyewe umeweza kulisikia, utaweza kuona kwamba ni jambo ngumu sana, especially kwa wale watu ambao wanahusika na huyo mtu. Utapata hawana raha, wanataka kujiua, wanajiona wao ndo wa kulaumiwa. So kwa mtu yoyote ambaye anamdhulumu mwenzake, hili jambo likikupata wewe mwenyewe utaona si jambo zuri, linakuumiza wewe. Na sisi binadamu tuko na mwili. Huu mwili ukianza kumforce mtu kumuingilia, unamuumiza zaidi, na kila kumuumiza unamharibu, kwa sababu saikolojia itamchukua muda mrefu mpaka kurecover kwake yeye.
Naam.
So yoyote mwenye anatuangalia leo ni kwamba tuendelee kuwa watu wazuri, usiweze kumdhulumu mwenzako, ukuwe kind kwa mtu mwenzako, uweze kumsaidia, kwa sababu huu ni mwili ambao tunacheza nao, na huu mwili ni kitu very delicate. Usiweze kujiforce kwa mtu ambaye hajakupatia ile kitu inaitwa consent, ambayo ndio iko katika law. Mtu yote haja consent, mtu yote ambaye ni below 18 haufai kumuingilia katika mapenzi ama kimwili. Naam.
Labda katika idara ya jinsia ambayo uko, labda ni sera zipi ambazo tayari zipo ama zingine ambazo mnataka kupendekeza ambazo zitajaribu tu kudhibiti visa hivi?
Naam, so kama serikali yetu ya county katika Directorate Agenda tumeanza kudevelop policies ambao moja inaitwa SGBV policy, nyingine inaitwa gender mainstreaming. Gender mainstreaming ni kuangalia kwamba Gender equality SDG 5 inasema gender zote mbili zina haki za kupata opportunities. So itakuwa inaangazia masuala hayo. SGBV policy itakuwa inaangalia mambo ya rescue center, tuweze kuwa na mahali visa hizi zikitokea, ule mtu anaweza akaekwa mahali fulani akaweza kusaidiwa, kuweze kuwa na funding zaidi, kuweze kuwa na police station hizi ambazo zitakuwa na gender police officers. So hizo ni policy tumeanza kuzidevelop, hazijapita bado kuwa sheria katika kaunti yetu ya Mombasa. At the same time tunataka kuongeza hii GBV situation room isiwe tu pale Tononoka, iendelee kuwa katika kila sub county. Ndio maana hata nilipata nafasi tukaitwa Kisumu wakati hii wa Ramadhan kuweza kuwaeleza wao success zetu za Mombasa kupitia hii. Ni kwamba Mombasa ndio ilikuwa kaunti ya kwanza kuweza kuanzisha hii GBV situation room ambao mtu yoyote, si mtu tu aliyedhulumiwa kijinsia, unapata mtu mwingine ana issue, hajalipwa ile pesa yake aliyofanya kazi, mwingine hana school fees, mwingine hana uniform.
Naam.
Yani ni kama imeitwa Red Cross ndogo pale kwetu. Watu wanakuja kutafuta hizi services pale. Naam.
Naam. Mipango ya vijana katika kaunti ya Mombasa iko vipi? Mnainua vijana namna gani? Maanake kwa mambo na sports, mambo na vijana, nafasi za ajira na mambo kama hayo, idara imefikia wapi mipango?
Naam. Mi kwanza ningependa kumpongeza Governor Abdulswamad Sharif Nassir, especially umeniuliza mwanzoni kwamba tutaulizana masuala ya unemployment ambayo ni jambo ambalo likiangaliwa sana Kenya nzima. So gavana wetu alivyoingia serikali ya county wakati wa 2022 hakukaa hata kidogo. Unajua pia elections ili delay. Immediately December, I remember mimi nilikuwa mmoja wa coordinators, alianzisha program ya vijana kuajiri kazi inaitwa Mombasa Yangu.
Naam.
Tukaajiri vijana takriban 2,000 na kwa sababu namba ilikuwa ikibadilika kila saa. Hiyo program phase 1 ikaanza immediately hapo close to January, ambao iliweza kuendelea kwa phase mpaka 5. So hizo ni miezi 5. Kuna wakati pia ilikuwa tuna break, tuna assess ile program, tunaangalia funding iko sawa na vijana wengine pia waweze kupata opportunities. Kwa ni ule mmoja anaendelea kila saa. So governor vision yake hiyo ni kwamba alikuwa anataka kuwaajiri kazi kwa sababu ya kwanza ilikuwa masuala ya insecurity yamezidi, wakali kwanza sijui vijana wa kutoka Likoni. So kupunguza ile ni vijana hawana kazi, akaweza kuwachukua akawapatia hiyo ajira ya muda wa miezi 5 ambao tulikuwa tukiwabadilisha. Namba ya pili pia ni kwamba vijana kuna wengi wameingia mihadarati, ikawa gavana anataka hilo swala ambao ni sugu sana kulipunguza. Na nyingine ambayo ni muhimu zaidi, vision yake ni kwamba hii kazi nikikupatia, kwanza uichukue uweze kusoma, pia ukae na wenzako uweze kujifungua na kuexpand network zako. At the same time ile pesa uweze kuanza kusave, uanzishe kabiashara kadogo, ambao nafurahi tulivyokuwa tunatembea naye saa ingine katika kufungua miradi tofauti. Kuna wengine wanaweza kumwambia gavana, nimekuwa Mombasa Yangu na hapa hii ndo biashara yangu. So hiyo ni Mombasa Yangu. Katika masuala ya vijana bado na kuwasaidia, tukakuja kuemploy wale waliosoma ambao ni 500 katika internship opportunities for 6 months na wakakuwa renewed another 6 months. At the same time, as of we are talking right now, governor ameemploy vijana karibu 300, 3 years contract. Before hapo pia tumeweza kulaunch driving ambayo vijana 2,000 na wameweza kuendelea mpaka sasa hivi wanaendelea kupata mafunzo kupitia hizi shule za driving, wanafundishwa mambo ya driving schools. Tuko na Skills Mitaani inakuja na tuko na Governors Airlift program inakuja. So upande wa vijana na kuwainua, uongozi wa Abdulswamad umeonyesha kwamba ameweza kuangalia sana upande wa kuajiri na at the same time kuwapatia skills kama hizo za driving na za vocational training skills. Lakini pia kupitia idara yetu ya vijana na michezo tumeweza kuanza kuboresha zile viwanja zetu, ambao ni jambo vijana wengi walikuwa hawana mahali ya kwenda kufanya ile mazoezi na kucheza. Tuliweza huu mwaka gavana aliweza kuifungua rasmi kiwanja cha uwanja wa Mbuzi ambayo kiko pale Kongowea Nyali. Vile vile tunaendelea kuboresha kiwanja cha Bumu Stadium ambao kiko Changamwe, tutaweza pia kukifungua rasmi muda ambao si mrefu, na kule Likoni pia tuko na Mahima Stadium ambayo inaendelea kutengenezwa. So hizi ni viwanja ambao tungetaka ziwe katika hali nzuri, ndio vijana waweze kwenda pale kufanya mazoezi. Na pia sisi pia wakati Kenya yetu inaweza kuleta, tunaweza kufanya michezo na nchi zingine, Tuwe na stadium Mombasa ambayo inaweza ikaweza kufanya hizi michezo hapa kwetu Mombasa. Lakini pia kupitia idara yetu ya vijana na michezo, kuna viwanja tumeweza kuvifungua kama uwanja wa Mbuzi, ilikuwa imekaa ikikuwa renovated, sasa hii imefunguliwa. Tuko na Bomu Stadium kule Jomvu, imeanza kuangaliwa na soon tutaweza kuifungua. Ukienda Mwahima Stadium kule Likoni imeanza kuendelea ile kuanza kuzitengeneza. Tuko na social halls zetu ambazo zinatumika kama community center, vijana wanaweza kuja kufanya zile meeting zao, zimeweza kuboreshwa pia. Kama unavyojua Tononoka, mimi ni msimamizi na imeanza kuboreshwa na vijana wengi wanakuja na imeanza kuonekana muonekano mzuri zaidi. So tuko na program ya sanaa mashinani ambao ni talent development. So tunaanza ward level, tunaangalia vijana katika zile vipaji vao wana showcase, tunakuja mpaka final. So tuliweza kufanya moja ikakuwa very successful and the governor awarded them, mshindi wa kwanza katika kila category akapata 50K, wa pili 30 na watatu 20. Before that we ensure we have mentored them as well na kuwapatia zile network za kisawasawa. So hiyo ni sanaa mashinani, Mombasa yangu, na mengine zaidi tunaendelea kuyapanga, ambao program nyingi za kutoka department yetu ni empowerment. So we are looking at mentorship, we are looking at business entrepreneurship, we are looking at employment as well and ensuring our facilities yenye vijana wanaweza kuja wakatumia kama hubs ziko katika standard nzuri. Naam.
Naam, tukimalizia sasa, heko kwa kazi nzuri ambayo unafanya, lakini sitakuacha uende kabla ya wewe kutoa kauli yako kwa vijana, uzungumze nao, ujumbe wao utakuwa ni upi kwa vijana?
Mi ninataka kuwaambia vijana kwamba ni vizuri tuwe ni vijana watiifu na ni kijana tuwe tunaweza kujitambua. Kwa sababu gani? Kitu ingine ningependa kuongezea hapo katika hayo mawili niliyosema, ni wewe ni kijana uko na subra. Ukiwa na subra, kwa sababu sahii tunaongea katika masuala ya kazi, unapata Paul, ni shida sana watu kupata kazi. Na ukiwa unatafuta kazi, kama hauna subra, hauna nidhamu, hautapata kazi. So hili ni jambo ambalo limekuwa likipata watu, vijana wengi wanapata matatizo. Na juzi nilikuwa Radio Rahma pia nikaweza kuelezea mambo haya. So message yangu kwa vijana ni kuambia tuendelee kuwa vijana bora, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Vitu mbili ambao niliambiwa nikiwa naanza ni kwamba there's God that is watching and there are people that are watching you. So these two people should uphold them, ensure your integrity, ensure your discipline and ensure you are hardworking, and the most important part is consistency. You have to ensure that you are showing up every single day for you to earn that living. So for any young person that is watching me, I want you to know that it's possible. There's nothing that we can say it's all about connection. If you know how and you know your why, there's always a way for you to ensure that you have a purpose and you have a successful life.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa kuweza kufika vile vile kwa wakati na vile vile tu na matumaini kwamba mtazamaji wetu umeweza kuyasoma mengi kuhusiana na simulizi ya Samir Hashim, ni afisa wa jinsia na vile vile maendeleo ya jamii katika kaunti ya Mombasa, na si afisa tu bali ni afisa mkuu katika idara hiyo. Lakini yote tisa ni wewe tu kusikiliza na kuweza kutathmini baadhi ya maswala na changamoto ambazo umeweza kutoa hapa siku ya leo. Bila shaka huo umekuwa ni muda wetu, hadi wakati mwingine, kwa heri ndani ya Life in Focus, na kukumbusha tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Lifelens Network. Jina langu ni Paul Munio, hadi wakati mwingine, kwa heri. Thank you so much.